Tukimbia mheshimiwa, tuzungumze
Hongereni sana sana kwa ushindi. Na leo umetazama vipi mchezo, hasa bao la kwanza la Clement Mzize, tunamuita Drogba wa Tanzania?
Na ni hivi, madogo wako vizuri, na ni hivi, Watanzania mashabiki wa timu ya Yanga ama Simba zinapokuja mashindano ya kimataifa tusiogope, haijalishi timu zetu ziko katika situation gani. Tukija tukiwatia moyo madogo wanapambana. Leo tumekuja, lakini tunajivunia madogo amepiga boli la uhakika, sio?
nini ambacho kimekufurahisha sana?
Esther, unazungumziaje?
No, kilichotufurahisha ni mpira uliopigwa, kwa sababu mimi kuna mtu ananiambia baada ya kupiga 1-1 nikaambiwa itapigwa 3-1. Mimi nikawa najua sawa, sikuamini. Hapo imekuwa 3-1. Kwa hiyo we are happy kwa sababu vijana wanajitahidi, wamefanya mpira mzuri, tuwape moyo. Na katika mazingira ambayo timu inapitia kipindi kigumu, tukiwapa moyo wanakuwa wanapata nguvu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa poa sana.
Kitu ambacho pengine ilikuwa inawakatisha tamaa wananchi.
Mpira Bulaya hapa.
Esther, tuzungumze kidogo. Umetazama vipi mchezo na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Mazembe?
Kwanza mashabiki walikuwa wanaona ni namna gani timu sasa hivi iko kwenye stamina nzuri. Hapo katikati tuliumba, lakini ile touch, release, attack ya kocha,
Gusa achia.
touch, release and attack ya kocha wa Kijerumani imeonekana. Watoto wametafuta magoli, walikuwa na uwezo wakafunga hata 5. Baada ya kushinda sasa wakaanza kutuburudisha. Na timu ya Yanga sasa hivi inaweza ikacheza dakika 120, inaweza ikacheza dakika 160. Sijui tumeelewana eh? Ni timu ambayo mpira unaisha, sisi mashabiki tunatamani mpira uendelee. Kwa hiyo kikubwa tunachosema mashabiki wa Yanga African, mechi ya mwisho itakuwa Benjamin Mkapa. Tuna uwezo wa kuujaza huu uwanja. Sisi wengine tulikuwa nje ya nchi, tumetua tukaja uwanjani, ni kwa sababu ya mapenzi ya timu. Huwezi ukabadilisha timu hata siku moja.
Ukiachana na Young Africans, kesho Simba anacheza. Wewe ni mtani wa Simba. Nini unazungumza kuelekea mechi hiyo na kutazama
Inapokuja mechi ya kimataifa wanasema huwa kunakuwa kuna point kama timu zikiwa zinafuzu timu nyingi. Tuliona tulivyoshinda robo fainali kipindi kile. Kwa hiyo sisi tunachoamini tunawatakia kila laheri. Utani wa Simba na Yanga utabaki ukiwa huku nje. Kwanza huko kimataifa tunagombania vikombe tofauti. Itakuwa tu na hila ukiacha sasa mwenye nongo mimi namwacha msemaji wangu wabaki nao nongo.
Tumalizie kwenye hili, wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa baada ya Yanga kucheza michezo miwili mitatu na pointi 1. Leo anafikisha pointi 4. Safari ya Young Africans kuitafuta hatua ya robo final na
Sisi tunahitaji ushindi ili tufuzu. Na kwa Yanga inawezekana. Yanga ndio timu ambayo inaweza ikapindua meza. Nadhani mliona tulifungwa goli 3 na Belouizdad, tukaja huku tukampiga 4. Mazembe aliponea chupuchupu kwao, leo amekula goli 3. Inshallah tunaomba tutaenda kule wapi Mauritius, naamini tutafanya vizuri, alafu tutakuja tutamaliza. Hii ndio daa Yanga Africa na sisi ndio wenye timu.
Ulaya? Sasa Young Africans kama ulivyoiona leo imecheza na unamuona kocha Sead Ramovic anavyofanya kikosi chake.
Inapigwaje na nchi yenye vita?
Tunasimamisha ligi mpaka mwezi wa 3 tarehe 1. Unatamani ligi inaporejea mkutane na watani Simba?
Kwa sababu mi Simba hata kesho. Simba ya nani? Ya Ateba. Hata kesho. Yaani nani mna striker ambaye amecheza sijui mechi 10 ana goli 5, alafu kuna Dube amecheza mechi 3 ana goli 5 ana assist.
Kwani hawajui Simba inabebwa? Nyie hamjui Simba inabebwa?
Nyinyi mmeona Dube leo anapocheza. Sasa unazungumzia timu ambayo mechi moja goli 4, unazungumzia na timu ambayo inacheza meli 4 na mechi 4 inafunga goli za penalty kweli?
Nyie hamjui Simba inabebwa?
Na mpaka refa ongeze dakika 15 kweli?
Kwa hiyo Simba mnawataka sana.
Haya, chukua
Tuna madini hapa.
Tunawataka hata kesho.
Ehe, tuondoke sasa.
Ase.